Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji wa TRC Reli TV, na ni matumaini yangu ya kwamba umejibu kazi iendelee. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, na hasa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Leo hii mtazamaji, tuko umbali wa kilomita 192 kutoka Dar es Salaam katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Tutakuwa na ugeni hapa leo hii mtazamaji, utakuwa unajiuliza pengine kuna nini? Kujibu swali hilo namkaribisha hapa mkurugenzi wa fedha kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, Emmanuel Balele.
Ni ugeni unaotoka benki yetu ya biashara ambayo inaitwa ni Tanzania Commercial Bank, ambayo ni benki ya serikali ambayo imeunganishwa hivi karibuni na benki mbili, ambapo ilikuwa ni benki ya TIB pamoja na benki ya Posta. Ni kweli hii ni benki ya serikali na ni wadau wakubwa sana katika shirika la reli, kwa sababu ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa muda mrefu, na ujio wao katika kutembelea mradi wetu huu wa SGR, mradi mkubwa kabisa ambapo sisi TRC tuna kila namna ya kuishukuru serikali ambayo inaongozwa na rais wetu mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kwamba fursa nyingi sana ambazo tutazipata kutoka ziara hii ni kwamba benki kama tunavyoelewa ni taasisi za fedha, na ili uweze kuendelea na miradi na kujenga miradi unahitaji fedha. Kwa hiyo hata wao wanapotembelea hii miradi ni pia inawapa uelewa na kuona kwa macho kwamba shirika la reli linatekeleza mradi mkubwa huu kwa vitendo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana hata kwao kupata understanding, kupata uelewa wa zaidi, na hata inapofikia wakati wa kuangalia ni kiasi gani wanaweza wakashiriki katika kufadhili miradi hii mikubwa katika ujenzi au pia hata katika uwekezaji wa vitendea kazi kama mabehewa, kama injini na vitu vingine. Kwa hiyo ni ziara ambayo ina manufaa sana kwa shirika letu la reli kwa namna hiyo.
Naam, karibu tena mtazamaji wa TRC Reli TV, na kama ambavyo umesikia hapo, leo hii katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa tuna ugeni kutoka Benki ya Biashara Tanzania TCB. Mkurugenzi mkuu yuko hapa, lakini pia ameambatana na kadha wa kadha, watu kadha wa kadha kutoka TCB wako hapa kutazama mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Ziara hii mtazamaji ilianzia pale jengo la stesheni ya Dar es Salaam kilomita 0. Nataka utazame kidogo tu hali ilivyokuwa pale na maeneo mengine hapo njiani ikiwemo stesheni ya Soga, lakini pia vile vile tumetembelea Kwala. Tutarudi hapa mara baada ya kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa TCB Sabasaba Moshingi akieleza hapo kuhusiana na kile ambacho wamekuja kukifanya katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa na kile ambacho wamejionea mpaka sasa.
Kazi iendelee. Wakandarasi, madereva na viwanda. Kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Kazi iendelee. Wakandarasi, madereva na viwanda. Kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Kazi iendelee. Wakandarasi, madereva na viwanda. Kazi iendelee. Acha kazi iendelee.
Siku ya leo imekuwa siku muhimu sana katika historia ya mahusiano kati ya benki yetu ya biashara Tanzania pamoja na shirika la reli Tanzania, yani TRC. Tumepata fursa ya kutembelea mradi wa standard gauge ambayo iko kwenye hatua za mwisho kwenye ile lot 1 kati ya jiji la Dar es Salaam na mji wa Morogoro. Tumetembelea vituo stesheni zote, tumetembelea maeneo ya kupoozea umeme, tumetembelea eneo la Kwala ambalo nafikiri objective yake pale ni kufanyia matengenezo ya treni, na kwa kweli tumefarijika sana na tulichokiona.
Kama wadau kwenye sekta ya fedha na Watanzania ambao kwa kweli tunaiombea kila lililo jema nchi yetu ya Tanzania, finalization ya project hii kwa kweli itaenda kubadilisha landscape ya Tanzania kwa kiwango kikubwa sana. Stesheni zimejengwa katika kiwango cha hali ya juu, na kwa kweli tulikuwa tunajiuliza hizi stesheni ziko New York, ziko Tokyo, ziko Shanghai, Singapore ama ziko hapa Dar es Salaam au hata Soga au hata hapa Morogoro. Kwa kweli kazi ni nzuri imefanyika na we are looking forward kwa siku ambapo treni ya kwanza itasafiri kwa kilomita 160 kwa saa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro na kurudi.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, kama unavyofahamu kipande hiki cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kinakwenda vizuri kweli kweli, tukiwa tumefikia zaidi ya asilimia 93 hivi. Baadaye tutakwenda kusikiliza zaidi kuhusiana na kipande chenyewe kutoka kwa injinia, lakini turejee tena sasa kwa Sabasaba Moshingi, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Biashara Tanzania. Anazungumza hapa na namna ambavyo ushirikiano kati ya TCB na TRC itakwenda kufanikisha malengo ambayo yamewekwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa mara baada ya operesheni za treni za kisasa kuanza.
Dira yetu ni kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii ya Watanzania wote, wadogo, wakati na wakubwa kama TRC, ku access credit, yani mikopo, kuweza kupata huduma za kibenki kama kusave, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunawasaidia partners wetu kuweza kuachieve wanachotaka kukiachieve. Kwa hili la shirika la TRC pamoja na TCB, kwanza hizi zote ni taasisi zinazomilikiwa na serikali, lakini ambazo ukiangalia mambo yaliyotokea katika kipindi hiki cha miaka ya hivi karibuni imeprove kwamba taasisi za umma nazo zinaweza zikafanya mambo makubwa makubwa kweli kweli ambayo mtu asingeweza kuyategemea, na tunategemea tuendelee kushirikiana, tuendelee kusapotiana ili mwisho wa siku wadau wetu wote including TRC waweze kuachieve wanachotaka kukiachieve, na sisi kama wadau TRC wanapoweza kuachieve wanachotaka kuachieve, na sisi kama tumewasaidia, we benefit on the process.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, tumerejea tena na sasa tunakwenda kumsikiliza meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam Morogoro katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, Engineer Tadei Po kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, anakueleza hapa kuhusiana na pale ambapo tumefikia katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande hiki cha kwanza, jumla ya kilomita 300.
Kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro sasa tumefika zaidi ya asilimia 93. Kazi kubwa iko kwenye kipande cha Dar es Salaam mpaka Pugu. Kwenye kipande cha Dar es Salaam mpaka Pugu kazi kubwa ilikuwa ni ya SWX, ambayo kazi ya SWX almost imefika zaidi ya asilimia 90. Sasa hivi kazi inayofanyika ni kutandika reli. Kama unavyoona kuanzia kilomita 12 kurudi nyuma, kazi ya uwekaji ya reli imeshaanza pamoja na kuweka hii subballast kwenda kwenye ballast na kutandika tuta la reli. Na ukirudi nyuma kuanzia kilomita 6 mpaka 3 tuna kazi ya MSCO ambayo imefika zaidi ya asilimia 80. Hiyo tunategemea ifika ndani ya mwezi wa 11 hiyo kazi hiyo imeshakamilika. Hivyo ikifika mwezi wa 12 mwanzoni tunategemea kipande cha Dar es Salaam mpaka Pugu kwenye kazi ya uwekaji wa kazi ya reli utakuwa umefika kwa zaidi ya asilimia 90. Hivyo tunategemea mwanzoni wa mwezi wa 12 tutaanza treni yetu ya majaribio kuanzia Pugu mpaka Morogoro. Asilimia 83 ambayo barabara ya Dodoma Morogoro, Morogoro Dar es Salaam na 193 barabara ya Morogoro Dodoma imebaki kazi ya kuweka lami. Na mkandarasi wetu ametuhakikishia ndani ya mwezi huu atakuwa kazi hiyo ameshaimaliza. Iwapo itakamilika, magari yote baada ya kupita chini kwenye tuta la reli yatapita juu. Hivyo itakuwa rahisi kwetu kwa mwezi wa 12 kuanza majaribio ya treni. Maana itakuwa hatuna kizuizi chochote. Na kama unavyojua hii reli yetu ni grade separator, haingiliani na miundombinu yote ya barabara. Kama unavyojua juma lililopita alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu, alipanda treni yetu kuanzia Pugu mpaka Kilosa. Hivyo maana yake tunategemea ndani ya mwezi wa 12 tutakuwa tuko kamili kwa kuanza majaribio kwa kuanzia Pugu mpaka Morogoro kwa kuanzia. Lakini baadaye miundombinu ikiendelea vizuri tunaweza tukafika Pugu mpaka Kilosa au Pugu mpaka Dodoma.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo umemsikia hapo Engineer Tadei Paul, mambo ni mazuri kweli kweli, tukiwa tumefikia zaidi ya asilimia 93 katika kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, na kama ambavyo umesikia hapo mtazamaji, tayari vyuma vimekutana Dar es Salaam mpaka Kilosa, ikiwa na maana ya kwamba tayari tumeshaunganisha kipande cha kwanza na cha pili katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kwa maana ya kwamba kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro na kipande cha Morogoro mpaka Makutupora. Na kama ambavyo amegusia hapo engineer ya kwamba hivi karibuni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliweza kusafiri na treni ya uhandisi katika reli ya kisasa ya SGR kuanzia Pugu Dar es Salaam mpaka Kilosa, umbali wa kilomita 265, safari ya kilomita 245, historia ikiandikwa, rekodi ikiwekwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa mambo ya Tanzania. Na picha kama hizi mtazamaji, ndio inaashiria kwamba mambo ni mazuri namna hiyo. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia TRC Reli TV. Tuko hapa kuhakikisha kwamba unafahamu kila linaloendelea katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ya Watanzania. Asante na kwaheri kwa sasa.
Reli yetu kwa